Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 23. Tukiwa tumo ndani ya Ramadhani ya 23, maana yake tuko kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea kuzungumzia nguzo za funga hii ya Ramadhani. Nguzo ya kwanza tumesema ni kupatikana mfungaji, nguzo ya pili ni nia, na nguzo ya pili hii ya nia, ndani yake nia ina masharti matatu. Sharti la kwanza ni kuilaza nia usiku wa siku, yani wa kuamkia siku ya kufunga. Sharti la pili ni kuitaja. Lazima useme kile unachonuia kufunga, utaje ni funga ya mwezi wa Ramadhani, funga ya faradhi ya mwezi wa Ramadhani. Lazima utaje unanuia kufunga funga ipi. Kwa kule kuitaja ndo kunatimia miongoni mwa masharti ya funga. Haitoshi kusema nanuia kufunga tu, lakini wazee wametuwekea utaratibu ambao tumeona unaimbishwa imbishwa misikitini, kusema na waitu sauma ghadin, nanuia kufunga kesho, an adai, kufunga kwenyewe kwa kutekeleza, fardhi shahr Ramadhan, faradhi ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo hii inaitwa ta'yin, kutaja ile nia yenyewe ya funga, unakusudia kufunga funga ya namna gani. Kwa hivyo hii nayo ni sehemu ya sharti katika masharti, kama ilivyo vile katika ibada ya sala, kwamba unaposwali swala ya faradhi ni lazima ubainishe unapotia nia swala hii ni ya dhuhuri au alasiri au magharibi au isha. Na huku kwenye funga ni sharti kutaja ile funga katika nia, unanuia kufunga funga ya namna gani. Lazima utasema nanuia kufunga kesho funga ya faradhi ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hili ni sharti la pili katika masharti ya nia. Sharti la tatu ni kurudia ile nia. Lazima unairudia kila siku usiku wa kuamkia siku ya kufunga. Hakuna kunuia siku moja kwa mwezi mzima, kwa sababu kila siku moja katika funga ya mwezi wa Ramadhani ni ibada inayojitegemea, ni siku ya ibada inayojitegemea. Kwa hivyo ni wajibu nia kunuia kwa kila siku kwa mujibu wa siku ile kabla ya kuingia siku ya pili, kama ilivyo ambavyo kila siku ni ibada inayojitegemea ambayo wakati wake unaingia baada kwa kuchomoza jua na wakati wake unatoka baada ya jua kuzama. Kwa hiyo utaona ni siku inajitegemea na ni ibada katika siku ile, na ndio maana mtu akiharibu siku moja haambiwi kuwa kaharibu funga zote zile siku nyingine. Kwa hivyo moja ya masharti au sharti la tatu la nia kwenye sheria linaitwa atikraru, yani kurudia ile nia kila usiku wa kuamkia siku inayofuata kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo masharti ni matatu haya: kuilaza nia, lakini vile vile kuitaja na mwisho kurudia rudia. Hayo ndio yanatimia masharti matatu ya kusihi nia, hasa katika somo letu la hili tunalizungumzia nia ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.